Hapo mwanzo kulikuwa
Ninasikia kumtia moyo mtu mmoja siku ya leo. Sijui ni nini ambacho kimekuumiza, lakini nataka nikwambie kwamba kila jambo lina wakati wake, hata hilo litapita. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kuishi na wakati wa kufa. Majaribu na mapito pia ni sehemu ya mitihani ya mwanadamu, yatapita tu. Mungu atakushindia, utatoka salama, utashinda juu ya hilo. Usiogope, jitie nguvu. Mungu anakuwazia mema, hautabaki hapo. Kuna mahali unaenda, ndio maana unapitia hayo. Kuna kipindi tabaki historia. Acha nikwambie, kuna kipindi haya utayasimulia, kuna kipindi haya utawatia moyo watu wengine kusema, na mimi kuna wakati nilipita, Mungu huyu ndo aliyenishindia. Kuna wakati wengine utawatia moyo kwa haya unayoyapitia. Usiogope, Mungu amekuamini. Mungu ameona wewe ni shujaa. Mungu anaona kwamba utashinda. Mungu anaona wewe unaweza. Mungu anaona wewe unaweza. Hakuna jaribu linaloweza kumpata mtu ambao liko nje ya uwezo wake. Mungu ameliachia ili anajua unaweza kushinda. Yeye aliyekushindia jana ndiye atakayekushindia leo. Yeye aliyekutetea kipindi kile ndiye atakayekushindia wakati huu. Ni wakati mgumu kweli. Mtu mwingine hawezi kubeba jaribu lako. Mtu mwingine hawezi kubeba pito unayopitia. Mungu amekuamini. Wewe ni shujaa wa Bwana. Futa machozi, anza kuamini. Amini kwamba utashinda. Amini kwamba Mungu atakuvusha. Amini, amini, iko siku tu haya yataisha yote. Ipo siku. Neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 41 mstari wa 10 na kuendelea, usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Mstari wa 11, tazama wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Oh my friend, utawatafuta wala hutawaona. Waliopigana nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nitakuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope, yeye atakusaidia. Usiogope. Kwa nini moyo wako unafadhaika? Kwa nini unahisi kama Mungu amekuacha? Kwa nini unaona kama ndio utafia hapo? Kwa nini unaona kwamba hutavuka? Utavuka, utashinda, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko hayo. Yeye atakutetea. Anayeyaleta maneno haya ni yeye, anakutia moyo siku ya leo ya kwamba usiogope, utashinda. Kikubwa una mtaji wa uhai, amini kwamba inawezekana. Mtaji wa uhai ndio kitu muhimu sana. Utaona matokeo hapa hapa duniani, utaona wale maadui zako Mungu anavyoenda kutenda mwenyewe, utaona.